Zitanufaika kwa umeme kupitia ushirikiano wa shirika la kusambaza umeme mashinani REREC na serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi nguzo pamoja na nyaya zitakazotumika kufanikisha mradi huo, gavana wa kaunti ya Kericho Jonathan Bii amewahimiza au wa kaunti ya Uasin Gishu amewahimiza wenyeji kutumia stima kuendeleza uchumi wa saa 24. Kulingana na afisa wa REREC anayesimamia eneo la North Rift, Mhandisi Jonah Kosgei, mradi huo utagharimu shilingi milioni 6 na unatarajiwa kukamilika katika muda wa mwezi mmoja ujao.
Administration has partnered with the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, REREC, through the Matching Fund program to provide electricity to rural villages across the county. Today's launch of phase 1 of the project will electrify 140 villages across the county, benefiting more than 561 households. Today, I am flagging off contractors for the first phase, with one project per sub-county selected for this initial stage, namely Lel Mokwa, which is in Kesses, Siliboi in Ainabkoi, Mobet, Soy, Kapchemaget, Turbo, Kabiyet Moiben, Kaptien, Squatter ama Squatter kule Kapseret. A total of 200 million Kenya shillings will be invested in these projects.
The Energy Act 2019 allows us to match to a maximum of 5 million per sub-county. So you realize Uasin Gishu has 6 sub-counties, so we'll match with 6 times 5, that's why we get around 30 million. So the first year, 2023-2024, we've matched 30 and we have around 60 million. So with this 60 million, we are able to map projects about 39.
Na sasa ni afueni.